Na mtazamaji, kiongozi wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akizungumza hapo jana kule sehemu za Mombasa, alisema ya kwamba anamuomba rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto aweze kuzishughulikia zile ahadi ambazo alikuwa ameziahidi Wakenya wakati alikuwa anagombea kiti cha urais hapa nchini Kenya mwaka wa 2022, na tayari ameshinda kile kiti, kwa hivyo ni wakati wake aweze kuwatimizia Wakenya zile ahadi ambazo alikuwa amewaahidi, kwa sababu alisema ya kwamba atapunguza gharama ya maisha kwa kupunguza bei ya mafuta pamoja na chakula, lakini mambo sasa ni tofauti kwa sababu gharama ya maisha inazidi kupanda juu na zile vitu ambazo alikuwa amesema atazishukisha bei bado hajaweza kufanya hivyo, bali amezidi kuziongeza. Na Raila akizungumza hapo jana alisema ya kwamba we want the President Ruto to deal with the issue affecting Kenyans and fulfill promises he gave to Kenyans during the campaign. We are watching closely what the government is doing and we want to see what they promise to be addressed. Na Raila Amolo Odinga amesema ya kwamba rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa William Samoei Ruto amekuwa akizuru nchi za ughaibuni, lakini hapa nchini Kenya hajaona akifanya maendeleo yoyote ambayo alikuwa amesema ya kwamba atawafanyia Wakenya iwapo tu ataingia awe rais wa nchi ya Kenya. Na William Samoei Ruto bado hajaweza kuzishughulikia hizi ahadi ambazo aliwapromise Wakenya, bali tu ni uongo tu anaendelea kuahidi Wakenya. Na Raila Amolo Odinga anasema ya kwamba instead of bringing cost of maize flour down, it is the opposite and we are experiencing a high cost everything including electricity, fuel among others. We have seen President Ruto hopping from one country to another, but we are not seeing any results of it. We want to see what the return in all the trips he has made. Na hapa Raila Amolo Odinga anajaribu kusema ya kwamba anataka kuona ni nini William Samoei Ruto amekuwa akitoa kule ughaibuni na kurudisha hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza, na kuomba usubscribe hapa Kenya 54 News kwa sababu nitakuwa nazidi kukujuza yanayojiri.